Watu wa kanda ya Ziwa na maeneo mengine za kimila zinafanyika kwamba ukienda ukikaa na mwanamke ukipeleka tu vitu wanakwambia nenda, tayari huyo mke wako. Lakini jamii ya pale yote inajua kama yule mmeshakutana na tayari kashafika kwa wazazi. Baada ya kuolewa tu katika ile ndoa, wewe ni mke halali na yule mume ni mume halali. Na pale kwenye ndoa, baada ya wewe kurasimishwa kuwa mume wake au yule kurasimishwa kuwa wewe mke wake, pale sasa uzinzi hautakiwi.
Ndio,
Ukifanya uzinzi wewe au akifanya yule, kuna sheria za kutoka nje ya kuna ile ya ugoni, si ndio? Ehe, hiyo ya kwanza. Lakini vile vile mkijaliwa katika ile ndoa mkapata watoto, katika ile ndoa kuna masuala mazima ya malezi. Tumezungumzia sana kuhusu malezi. Lakini malezi kina mama mara nyingi tunakumbuka kuwalea watoto kuliko kuwalea kina baba, si ndio?
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu kina mama, wale wote ambao mna waume zenu kwenye ndoa, kabla ya mtoto mkumbuke baba. Sawa? Kabla ya mtoto mkumbuke nani? Baba. Kwa sababu wewe na baba ndio mmeanza kufanya nini? Kukutana. Mtoto ni zao la nani? La baba, la wewe na mume wako. Wazazi siku hizi tumekuwa na tabia, tukishapata mimba, tukishazaa, mapenzi yote na hasa wanawake tunahamishia kwa nani?
Kwa watoto.
Kwa watoto.
Ndio,
Kina baba nao mapenzi wanahamishia wapi?
kwa watoto.
Manchester.
Manchester.
Yanga, Simba.
Sahihi.
Kwa hiyo kwenye ndoa inafika hatua mama yeye anasema mimi niko hapa kwa ajili ya wanangu. Niko hapa ndoa hii mimi wanangu ndio wanaoniweka kwenye ndoa hii. Ukishaona unaongea maneno hayo, basi ujue hapo nini ndoa nini? Hakuna, imekufa.
Hakuna ndoa. Ndio,
Mimi natamani kwenye ndoa ukae kwenye ndoa sio kwa sababu ya watoto wako.
ndio.
Ukae kwenye ndoa kwa sababu ya nani?
Ya mume wako.
Ya mume wako. Usikae kwenye ndoa kwa sababu mimi nakaa kwenye ndoa kwa sababu mama mkwe wangu ananipenda. Kwa sababu mama mkwe mimi ndoa hii nafanya nini? Sipo. Mama mkwe wangu akifa basi ndoa hii tena haipo. Basi hapo ujue ndoa yako haiko sawa.
Hakuna.
Usiseme mimi nakaa kwenye ndoa hii kwa sababu ya wifi yangu au mawifi zangu. Sema ndoa hii nakaa kwa sababu ya nani? Mume wangu.
Ya mume wangu.
Usikae kwenye ndoa kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya mama mkwe au baba mkwe au mawifi au mashemeji.
Sahihi kabisa,
Kaa kwenye ndoa kwa ajili ya mume wako.
sahihi kabisa.
Mkikaa pamoja na mume wako, watoto wale sasa watapata matunda yenu, wataishi vizuri na mtapanga mikakati mizuri ya maendeleo. Asanteni sana na nawatakia jioni njema.
Asante, makofi mengi.